Sio nimeoga.
Wameoga watu.
Yaani wale wametangulia stendi wakati safari yetu sisi ni moja. Yaani wamewahi stendi saa 12, safari kesho kutwa. Sasa matokeo yake si fungu letu ni moja, tumebaki tupote nyumbani. Mimi nimeenjoy na nilishai kuahidi Yanga kitu kimoja. Ndani ya ardhi ya Tanzania haijawahi kutokea Simba atoke Yanga aende robo finali. Wewe mwandishi una kumbukumbu mwaka gani?
Na kumbukumbu hiyo.
Wewe una kumbukumbu? Nyinyi kameramani mnakumbuka? Mzumba anakumbuka? Mwaka gani Yanga kafeli Simba kafuzu, mnakumbuka? Nyie waandishi au mmetumwa? Au nyie hamjaenjoy? Mmefurahi? Wewe umeenjoy? Sisi tumemwambia Yanga shinda hata goli 100 shinda. Sisi tumedili kule Misri. Ya sisi tulichokifanya tumeenda kuchezea uwanja wa Misri, sio hapa.
Mmeenda kuchezea uwanja?
Misri sisi tumesafiri. Sasa uchawi wetu sisi tumesafiri, tumeenda kublock Misri. Tunahitaji sare tu. Yanga shinda hata goli 100 kwa sababu tumetathmini ile timu inayocheza na Yanga wanavaa rangi ya njano kama Yanga. Wana undugu. Leo amekaa kikao chao cha usiku tushinde goli 3. Sisi tukasema ishara, nyinyi mnadhani mshinde goli 3, shindeni. Sisi tunadili Warabuni. Tumeenda Warabuni tumeblock, tumeweka tunavyoweza sisi sare, wote tumebaki nyumbani. Mimi nimeenjoy kwa kweli.
Umefurahi Mandala?
Kwa kweli nimeenjoy sana. Wewe hujafurahi?
Sasa mbona kimataifa hakuna hata mmoja sasa?
Ndio vizuri, ndio vizuri, ndio vizuri.
Si tumo, sisi tumo Simba.
Sisi ndio wenye, ngoja kitu sio kijua.
Si tumo. Si tupo.
Ngoja kitu sio kijua.
Si tuko nafasi ya 5.
Simba ndio timu yenye kibali cha kucheza robo finali klabu bingwa.
Yes. Si tumo. Si tumo nafasi ya 5.
Simba sisi kitovu chetu kimezikwa Misri pale, ndio kimezikwa kitovu cha Simba.
Si tumo.
Sisi ndio wenye rekodi kubwa. Kwa hiyo kama sisi tumetoka, hakuna timu yenye kibali ya kwenda.
Si tumo.
Ilivyotoka tu Simba, timu zote lazima zitoke. Zote.
Kweli.
Simba ilivyotoka, hakuna timu yenye kibali ya kwenda zaidi yote.
Kweli Shabani, kweli. Hakuna.
Zote nyumbani.
Hakuna.
Zote nyumbani.
Kweli.
Zote nyumbani.
Sisi ndo TRA.
Nisikilize, wewe nisikilize.
Bila mapato huwezi kufanya biashara.
Tanzania hakuna timu yenye kibali zaidi ya Simba.
Naam.
Kama Simba imetoka, hakuna timu yenye kibali ya kwenda, hakuna ruhusa.
Sisi ndo TRA kwenye mpira.
Hiyo inaitwa wanted.
Inaitwa
Elimu hiyo, wanted. Sisi tumeenjoy kwa kweli.
Mandala, mmeenjoy sana Young Africans kwenda.
Asana.
Sana sana sana.
Asana. Wewe kwani huoni?
Tena mimi nimekasirika kupata zile pointi 8.
Wewe kwani hujaenjoy?
Tulitakiwa tutokote na pointi 5 5. Lakini kwa kuwa ametoka nani?
Kwani wewe mwandishi mweupe hujaenjoy?
Wewe hujaenjoy. Wewe mwandishi mweupe hujaenjoy.
Wewe mwandishi mweupe hujaenjoy?
Yanga kashinda.
Mwandishi mweupe hujaenjoy.
Kashinda.
Mweupe mweupe huyo.
Sikudamjua mwandishi mweupe.
Mwandishi mweupe.
Leo tumeona kunuti zimesomwa kule Zanzibar. Tumeona watu wamesomewa albadili. Tumeona watu wamesomewa dua. Lakini wamesahau.
Watoto maskini ya Mungu, watoto wa watoto wa watu.
Yaani wamesahau kwamba mpira ukimshirikisha Mungu kwanza anashangaa kidogo. Mimi na mpira wapi na wapi?
Baada ya kuniambia swala anambia mpira.
Anashangaa. Kuna njia zake, mpira una njia zake.
Ila Mandala na nyinyi mmekuwa mkifanya tu, tunaona kwenye mechi muhimu kwa mnataka mnafanya kama mechi gani?
Sisi tunajaribu kote kote, tunajaribu. Sisi hatudili upande mmoja, tunajaribu kuna huku. Tukifeli kwa Mungu kuna sehemu tunafaulu. Kama leo wao wameenda kumkabidhi Mungu Allah subhanahu wa sisi tumesafiri tumeenda kule Misri.
Ila wenyewe wameshinda sasa.
Wameshinda ndio wameenda wapi? Shida kushinda, shida kwenda.
Kwani si jana tumefungwa?
Kwa jana sisi hatujashinda. Sija ngoja.
Si jana si tumefungwa?
Si jana tumeshinda hatujashinda.
Hata sisi tumeshinda.
Ngoja, no. Keep quiet, listen to me. Jana sisi tumeshinda hatujashinda.
Mmeshinda.
Tumeenda wapi?
Tumeenda tujaenda?
Yanga leo ameshinda hajashinda.
Wameshinda
Wameenda wapi?
Wameenda wapi?
wana pointi nyingi.
Ngoja, no, hamna pointi.
Hakuna lakini.
Simba jana kashinda hajashinda.
Kashinda.
Tumeenda wapi?
Mmebaki.
Yanga kashinda hajashinda leo. Kaenda wapi? Wote makapeto.
Azam ana pointi 9 naye kapeto.
Wote makapeto. Wote makapeto.
Singida naye ana 7 kapeto.
Hakuna ruhusa kufuzu robo finali zaidi ya Simba.
Bila hizi ni ya Simba.
Si ndio wenye idhini ya kufuzu. Sisi hapa ndio wenye idhini. Na nilishasema kama Simba atatoka, mmoja mmoja atatoka. Baba hawezi kufa na ukimwi afu mama asalimike.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezi.
Hawezi kufa na ukimwi hapo mama apone.
Baba afe na ukimwi, mama na watoto apone.
Haiwezekani,
Haijawahi kutokea.
Ila Almanusra apone.
haiwezekani. Alma apone na nini?
Nani apone? Wapi? Apone na nini?
Apone wapi?
Almanusra.
Apone wapi?
Kwa mimi kwa unaenda wapi? Watoto tumewapataje? Mtoto kafa, baba kafa, mama kafa, mgonjwa mmoja ukimwi. Watoto wamekufa, kaza baba kufa, akaja watoto, leo kafuatia mama, mazishi kesho.
Ameanza baba.
Tumeenjoy lakini.
Wanarudisha nguvu zao sasa huku ndani.
Wapi? Wapi?
Ndani.
Sikiliza, wakisema wanarudisha nguvu zao huku, ngoja nikueleweshe kitu.
Huyu bwana mwandishi mweupe huyu. Ana maswali.
Sisi Simba ukiangalia kikosi chetu tumekiboresha. Umeelewa vizuri? Ukimwangalia kuna mtu anaitwa Anseti Aula, unamjua yule?
Aula.
Namjua.
Yule alikuwa anamfundisha Pacome jinsi ya kucheza mpira.
Yule
Alikuwa anamfundisha Pacome jinsi ya kucheza mpira. Baada ya kusikia Pacome anasumbua Tanzania, alilia, akaomba nafasi aje acheze Tanzania, aonyeshe kwamba ni ticha nani ya Pacome. Kapata nafasi kaja Simba. Umeona shughuli yake?
Tuna mtu anaitwa Gwe yuko pembeni.
Machi moja sio mbali.
Nikisema Gwe unasema tarehe 1 atakuwepo. Gwe
Tarehe 1 atakuwepo.
Sio mbali.
Anseti Aula,
Tarehe 1 atakuwepo.
Sio mbali Mandala.
Selemani Mwalimu, Tule.
Tarehe 1 atakuwepo. Tarehe 1 atakuwepo.
Jamani, tunatangaza atakuwepo. Hatutaki matatizo.
Asali naye golini atakuwepo.
Chama atakuwepo. Chama Mwamba Lusaka karudisha Simba kwa kazi mbili.
Disconnect.
Kazi ya kwanza kucheza, kazi ya pili kocha wa ndani ya uwanja. Kwa hiyo Chama kazi yake nyingine ni kocha, anaonyesha kacheze pale. Nenda pale. Chama na mishahara miwili, kocha na mchezaji namba 10. Kwa kazi moja msimu huu. Simba ya asali na maziwa.
Simba
Ya asali na maziwa. Na wale ambao machawa ambao wanasema sije kujipendekeza sasa hivi baada ya Simba kufanya vizuri. Hatutaki kujipendekeza, hatutaki kujipendekeza. Wabaki upande wao. Yaani kila mtu abaki na upande wake na kitu alichokiamini. Sisi tunaamini tunaipambania Simba ifanye vizuri na tunaona Simba yetu inafanya vizuri. Na wao wabaki na imani yao. Wabaki na nini?
na imani yao.
Na imani yao. Sisi tumebaki na imani yetu na Simba yetu. Basi maisha yanaendelea. Yeah.
Kwa maana hiyo unataka kusema mkimuona Simba anaenda robo finali timu zingine
Haziwezi.
Yaani hivi maisha mimi niliona toka nizaliwe mimi nilichokishuhudia vitu hivyo.
Si ndo wakuu wa mwaka robo.
Cha kwanza nimeshuhudia Simba ikifuzu robo, timu nyingine zikibaki. Au Simba ifuzu robo nyingine ziende. Ila sijawahi kuona eti Simba itolewe timu iende robo. Haijawahi kutokea na wala haitotokea dunia hii mpaka mimi naingia kaburini.
Na haitotokea mpaka wachukue kibali kutoka kwetu.
Haitotokea. Haitotokea. Na kipimo hiki unachokiona ndio kipimo cha kugundua cheo cha injinia kipoje kule. Leo nimekuja kugundua cheo cha injinia kila kazi. Narudia, hii mechi ya leo ndio nimekuja kuangalia kipimo cha injinia, cheo chake cha mkubwa sio ya vilabu kina kazi hamna.
Hakina shughuli.
Leo ndio nimekuja kujua hamna kazi yoyote, hamna lolote, hamna chochote, hamna
Vyombo hakuna shughuli.
Kipi kimekuthibitisha kama sio chai?
kitu. Hamna.
Hamna kitu leo.
Si leo hii, si ndio leo tungeona leo.
Alikuwa anatakiwa kwenye
Angeicheza mechi ya kule, yeye si mgosi.
Wenyewe wamanga wamebebana.
Wao kumbuki sisi tulivyochezea mechi. Ni mtu mwenye cheo chake msimu uliopita tumechezewa mechi tukahamishwa uwanja, au sio sisi? Yeye injinia si mwenyekiti. Kwani hajaenda kucheza mechi ya kule? Hamna lolote. Yale yale Mangungu injinia sawa sawa.
Lakini
Yaani Mangungu injinia si nani wote sawa sawa. Hamna lolote.
mna kitu cha kujifunza kwa Young Africans.
Kipi tujifunze kipi?
Kiko wapi?
Kipi? Hata tujifunze, hata ambaye tujifunze nini?
Wamekusanya alama nyingi kwanza point kwa msimu huu.
Alafu sisi tushakusanya alama pale tumeongoza kundi national pomo humo ndani.
Zinasaidia nini?
Sisi hapa. Sasa tujifunze nini sisi kwa Yanga? Tushaenda sana robo mpaka tumechoka. Na msimu kama mjui sisi tumechoka. Tumejitoa wenyewe tupumzike.
Kweli tumechoka kupika makarobo.
Kama mjui tumechoka kwenda robo mara nyingi.
Robo zimekuwa nyingi.
Tukaamua tujitoe, tujipe kwa ajili ya msimu ujao tuende finali.
Tuwaone wao wataweza.
Kama mjui siri tumewapa, tumejitoa wenyewe.
Sasa wao wanasema baada ya kutoka huko hasira zote.
Wapi?
Wewe hakuna wewe.
Nani?
Umetoka draw na Mbeya City utatuweza sisi.
Wapi? Wewe umetumwa.
Kusanya.
Wewe umetoka draw na Mbeya
Umetumwa.
Una lipi la kuambia tarehe 1 kwa kumalizia?
City utatuweza sisi.
Tarehe 1 waje wachezaji wapo. Waje tunaipika hapa mpira pesa mechi. Hapo tunapika hapa mechi.
Bwana yule mfupi kama wewe fullback namba 3 yupo Kibabage.
Yupo. Yupo.
Basi karibuni tarehe 1.
Kibabage yupo, karibuni. Karibuni je. Wamekuja kutufunga, wanakuja kwa mazao kutufunga. Waambie aje. Ila Anset Aula yupo.
Bwana Kibabage kama huyu.
Nani? Depu ni mchezaji wa kawaida, anaitwa low standard bridge player. Sikiliza. Depu ni mchezaji wa daraja la chini, Okelo ni mchezaji wa daraja la chini, wachezaji wa mechi ndogo. Yaani ni wachezaji wa mechi ndogo. Ngoja uone tarehe 1. Utaonea huruma. Wote mfukoni.